Zaka ya fitri. Katika kila mwaka wa Hijria na baada ya mwezi wa Ramadhani mtukufu, inawajia Waislamu Idi ya Fitri ambayo Mwenyezi Mungu amejalia ni munasaba wa furaha na mafungamano baina ya Waislamu. Na katika Idi hii Mwenyezi Mungu amewajibisha zaka juu ya kila Muislamu aliyemiliki pishi kutokana na chakula kilichozidi chakula chake na watoto wake. Na pishi ni sawa na kilo 2 na gramu 40 ya chakula kinacholiwa kama mchele, tende na ngano. Muislamu ajitolea zaka nafsi yake na mke wake na wale ambao ni jukumu lake kuwalisha, na ni sunna kutolea mtoto aliyoko kwenye tumbo la mamake. Na huyu ni Ibn Umar, radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie, anasema amefaradhisha Mtume Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimfikie yeye, zaka ya fitri, pishi moja ya tende au pishi moja ya shair aina ya nafaka kwa mtumwa na muungwana na mume na mke na mdogo na mkubwa katika Waislamu, na akamrisha itolewe kabla ya watu hawajatoka kwenda kuswali swala ya Eid al-Fitri. Na wakati bora wa kutoa zaka ya fitri ni siku ya Idi baada ya kutokeza kwa alfajiri na kabla ya swala ya Idi, na yaruhusiwa kutanguliza kuitoa kwa siku moja au siku mbili kabla ya siku ya Idi kwa utekelezaji wa maswahaba, wala haifai kuichelewesha hadi baada ya swala ya Idi kwa hadithi ya Ibn Abbas. Atakayeitoa kabla ya swala basi ni zaka inayokubaliwa, na atakayeitoa baada ya swala basi ni sadaka miongoni mwa sadaka. Tanabahisho. Na wanavyuoni wana uchunguzi mbalimbali na muhimu sana kuhusu zaka. Ya kwanza, asili ya zaka ni kutoa kitu asili kama vile chakula katika kilichowajibika kutolewa, lakini yaruhusiwa ikiwa kuna haja au maslahi yanayokubalika kutoa kima cha pesa. Na kama ilivyo asili ya zaka ya mali ni jukumu la mtawala, wala hawaachiwi wanaotoa zaka na watu binafsi kujifanyia vipimo. Basi utawala ukizembea katika jukumu hili, itakuwa jukumu ni kwa mtu mwenyewe binafsi kuangalia utekelezaji wake wa zaka. Wanavyuoni wameruhusu kuzalisha mali ya zaka kwa miradi yenye manufaa yanayorudi kwa wanaostahiki zaka hiyo, ikiwa hakuna umuhimu wa haraka wa kutumia mali hayo unaopelekea matumizi ya mara moja. Na vile vile zaka ni haki ya mzunguko iliyokadiriwa katika mali, na katika mali kuna haki zingine zisizokuwa zaka zinazojitokeza na wala hazikuwekewa kiwango maalum na wakati maalum kama mali ya zaka. Na katika mifano ya hizo, kuwalisha wazazi wawili na ndugu wa karibu na mke. Na kama mali yanayokusanywa kwa lengo la kuzuia madhara wakati wa maafa, ikiwa haitoshi kufanya haya mali yaliyoko katika hazina ya serikali ya Kiislamu. Na wala ushuru haiwi ni zaka hata kama itakuwa kiwango sawa na zaka, kwa maana zaka ni ibada miongoni mwa ibada na ushuru ni jukumu la kikanuni, wala mojawapo haitoshelezi nyingine.